Hii ni AYO TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA, Juni 2 ya mwaka huu majira ya saa 7 usiku katika eneo la Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam walifanikiwa kukamata jumla ya kilo 88.27 za dawa za kulevya aina ya heroini zikiwa ndani ya gari aina ya Toyota Prado likiwa limetelekezwa barabarani.
Mimi naitwa Gerald Msabila Kusaya, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini. Leo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2021, ndugu waandishi, nimewaita tuongee nanyi kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ambalo nahitaji kuwapa habari ninyi waandishi ni kuhusiana na tukio la kukamatwa kwa kilo 88.27 za dawa za kulevya mkoani Dar es Salaam. Lakini jambo la pili ambalo napenda kuongea nanyi ni kuhusiana na maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na dawa za kulevya ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 6. Nianze na lile la kwanza kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2021 majira ya saa 7 usiku katika eneo la Kimara Temboni, maafisa wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana kwa karibu sana na maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA, kwa pamoja tukiwa katika operation zetu za kawaida tulifanikiwa kukamata dawa za kulevya zenye uzito wa kilo 88.27, na dawa hizo ziko za aina mbili, ni heroin pamoja na methamphetamine. Dawa hizo tulizikamata zikiwa ndani ya gari Land Cruiser aina ya Prado, na hiyo ilitokea baada ya kwamba maofisa wakiwa katika doria na baada ya kuwa wamepata taarifa za kiintelijensia, akawa sasa tunalifuatilia hilo gari kwa sababu tulikuwa tunajua kuna shughuli wanayotaka kufanya, na baadaye tukawa tumeliona hilo gari humo usiku, tukaanza kukimbizana nao na wao wakafika sehemu wakawa wanatuzungusha ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa maeneo ya Kinondoni. Lakini baadaye tukawa tumejipanga vizuri, baada ya kuwa wametoka Magomeni kwa wameenda moja kwa moja maeneo ya Kimara. Lakini tulipokuwa tumefika eneo la Kimara Temboni, tukawa tumenasa lile gari, na baadaye baada ya kuwa tumeweka mitego vizuri, mhusika wa lile gari, kwa sababu ilikuwa na nyakati za usiku, akalitelekeza alafu akawa amekimbia. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kumtafuta mhusika, lakini alitelekeza gari tunalo, na pia na hicho kiasi kikubwa cha dawa ambacho kilipatikana kwa siku hiyo. Na baada ya upekuzi wa kisheria kufanyika ndani ya gari, tulipata mifuko mikubwa mitatu aina ya sandarusi ambayo tumezoea kuita maarufu kwa jina la viroba, ambao ndani yake kulikuwa na pakti 12 za dawa za kulevya aina ya heroin ambazo zenyewe zina uzito wa kilo 12.25 pamoja na container zile za plastiki 73 ambapo ndani yake kulikuwa na dawa aina ya methamphetamine ambayo uzito wake ni kilo 76.02. Kama tulivyoeleza mwanzo kwamba tayari gari sisi tunalo na tunaendelea na upelelezi kwa nia njema ya kwamba tunataka sasa tuwapate wahusika wote wanaohusiana na uingizwaji wa hili dawa. Ni wakati mzuri sasa wa kupenda kuwataarifu Watanzania wote kupitia kwenu kwamba tarehe 26 mwezi Juni kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na dawa za kulevya duniani. Na lengo la shughuli hiyo, tunataka kuongeza uelewa wa jamii na kuhamasisha umma kushiriki katika mapambano dhidi ya matumizi na kuachana kabisa na biashara hii ya dawa za kulevya. Sasa kitaifa, kwa maana hapa kwetu nchini, maadhimisho haya yatafanyika jijini Dodoma katika viwanja maarufu kwa jina la Nyerere Square, na hiyo itakuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu, ambayo ni Jumamosi ijayo, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge.
Na ndugu waandishi, tunayo kauli mbiu ya shughuli yetu ya mwaka huu. Maadhimisho ya mwaka huu, kauli mbiu inasema ya kwamba tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Narudia, kauli mbiu ya mwaka huu inaeleza ya kwamba tuelimishane juu ya tatizo la dawa za kulevya kuokoa maisha. Kauli mbiu hii inaelekeza kuwa jamii inatakiwa kujua ukweli juu ya madhara yanayotokana na dawa za kulevya ili isijiingize katika matumizi ya dawa hizo. Hatua hiyo itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi ambao wangeangamia kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Aidha, maadhimisho hayo yataanza tarehe 24 mwezi huu Juni na kwa kutanguliwa na maonyesho ya shughuli mbalimbali za udhibiti wa dawa za kulevya. Kwa maana kwamba tutakuwa na vibanda tofauti tofauti pale ndani ya uwanja wa Nyerere Square, ambao sasa shughuli zitaanza tarehe 24 kwa maonesho, lakini tarehe 26 mwezi wa 6 ambao ni Jumamosi ijayo itakuwa sasa hiyo shughuli itakuwa ndio siku ya kilele. Na siku ya kilele ni kama nilivyoeleza ya kwamba ndio itakuwa shughuli maalum ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kila mmoja wenu sasa anakaribishwa kuweza kushiriki. Nitumie basi fursa hii kuwaomba wakazi wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla, kila mmoja kwa nafasi yake, tunawakaribisha sana Dodoma ili waweze kushiriki nasi katika maadhimisho haya ya siku ya kupambana na dawa za kulevya nchini. Na ni wazi kabisa kwamba uwepo wenu ndugu wa Tanzania, uwepo wenu ndugu watu wa Dodoma na wengine wote wenye mapenzi mema ndio itakuwa kufanikiwa kwa shughuli yetu. Na lengo letu sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ni kuhakikisha kwamba huu ujumbe tunaokuwa tunautoa kwa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 ambayo ndio siku yenyewe ya maadhimisho ya kimataifa, tunahitaji sasa huu ujumbe mahususi uweze kumfikia Mtanzania popote alipo. Na sio hivyo tu, lengo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya 6 ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na Tanzania huru isiyokuwa na dawa za kulevya. Tunakuwa na vijana, tunakuwa na kizazi kisichotumia dawa za kulevya, kwa sababu tunajua wazi kabisa kwamba madhara ya dawa za kulevya ni mengi na ni makubwa, na zaidi yanakuwa yanaathiri kizazi na hasa vijana ambao sasa ndio nguvu kazi yetu, na kwamba tunawategemea wao ndio taifa la leo na kesho katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Tanzania sasa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi nitumie fursa hii pia sasa kuwaomba ndugu ninyi waandishi wa habari, tuwaeleze Watanzania moja kwa moja ya kwamba mapambano dhidi ya dawa za kulevya hayawezi yakafanikiwa tu kama hii shughuli itaachiwa vyombo vya dola au tukaachiwa sisi mamlaka. Hapana. Ni vyema kila Mtanzania akafahamu wazi ya kwamba mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni mapambano yanayotuhusu sisi sote. Na hii inatokana na kwamba mtu yeyote anaweza akaathirika kwa njia moja au nyingine kutokana na dawa za kulevya. Basi tuwaombe Watanzania popote walipo waendelee kuiamini mamlaka yao, wasaidiane na mamlaka katika swala zima la kutupatia taarifa. Muda wowote sisi tunafanya kazi, na kama nilivyoeleza siku za nyuma ya kwamba mamlaka tumeendeleza mapambano, na sasa mapambano dhidi ya dawa za kulevya tumewapa sura mpya kabisa, ambapo mtaona ninyi wenyewe ambapo sasa tunazidi kupambana. Na sisi tumeambiwa, watendaji wangu nimewaambia kila siku, kwa sasa hatulali usiku kucha, masaa 24 sisi tunapatikana. Tutafuteni muda wote, tupeni taarifa, tutapambana. Tunachotaka kuhakikisha nini? Tunataka kuhakikisha ya kwamba sasa Tanzania sio kimbilio la watu wale wahalifu ambao wanapenda kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Na mwisho pia niendelee kutoa onyo. Niendelee kutoa onyo kwa watu wote. Watu wote wanaweza kuwa ni Watanzania na wasio Watanzania. Wale wote ambao wanafanya biashara hii ya dawa za kulevya, au kama kuna yeyote mwingine anayekuwa na dawa na wazo la kufanya hii biashara haramu, ni wakati mwafaka sasa kwa huyo Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania, ni vyema akatafuta sasa biashara nyingine halali ya kumuingizia kipato ili aachane na hii biashara ya dawa za kulevya. Tunasema hivyo kwa sababu vyombo vya dola, kwa jinsi ambavyo tumejipanga kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali, tumejipanga vizuri katika mapambano, na sisi tuhakikishe katika hili, kama sio zao basi ni zetu, kama sio zetu basi ama zao. Tutahakikisha ya kwamba tunafika sehemu Tanzania inakuwa huru na wala sio kimbilio la watu ambao wanapenda sasa kuja kufanya biashara na kuifanya Tanzania inaendelea kuchafuka na zaidi kuzidi kuharibu kizazi chetu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa huu ujumbe ambao ninyi waandishi wa habari mtaupeleka kwa Watanzania, Tusaidiane.